Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo ni chawa, anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini. So that is, na mimi sitaweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador.
Mbona yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba Diamond kila siku kwa nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unapojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti si, yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari huko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa langu. Umeliona ili baba? Likiota na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata yali move pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuli ya heba. Eti ngange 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 Gigy Money asifoliwe. Wewe mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi kitu na kuzidi na kuchamba, utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume. Alafu wengine unajua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta watu bungeni huko. Siku hizi mmejificha ficha huko mabo. Mtotea ujinga, unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke? Yaani umekaa kabisa unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kuniongelea mimi, sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani ko chombo chopewa, umepewa uelimishe watu, so uniharibie mimi maisha. Mwenzo ushapitia BASATA. Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa naomba nimuite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi, na hajawahi kunilipa mimi kama bosi wake. Mimi sijawahi kwa chini yake. Diamond. Na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuona sasa hivi ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sijai hata kutembea na yeye, sijai kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana, au Baba Levo wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, tutakuja kufikishana pabata zalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee.
Pigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba, Baba Levo una mimba, nilikufanyia ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikupa danga. Au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu.
Nimetoa maoni kuhusu watoto wangu. Kwa hiyo sitaki wa kufollow. Sitaki. Tunashare kampuni sasa, kwani mimi nimetoa maoni mabaya? Mimi nimeongea kwamba sasa hujaona wewe ulinipigia simu kuniuliza maoni mabaya. Hatuna tatizo mimi na wewe. Asma sasa ni mpenzi wangu, Mama Ruby anamjua. Na wewe ukimwongelea Asma unaongelea mtu mwingine tofauti, Mama Ruby anamjua. Wewe bana Gigi. Sawa. Sawa, lakini ina ubaya gani? Sasa wewe unato mimi Gigi bana, mimi nataka twende tukapambane live. Twende kwenye social media tukapambane pale, huku unakuja kwenye kunipigia simu. Sasa twende tukapambane. Acha uoga. Bana Gigi, mimi nakukubali katika hii vita ya maneno ya mitandaoni. Sasa mbona unakuja huku? Wewe wapambanishe. Mimi wewe pambanisha, lakini sasa twende kule.
Mbona yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba Diamond kila siku uko nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unapojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Hebu nenda kabeti we baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yaani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona ili baba? Likiota na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata yali muva pia tuondoke. Kwa nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuli ya heba. Eti ngange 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 Gigy Money asifoliwe. Mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume. Hapo wengine najua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta watu bungeni huko. Siku mmejificha ficha huko. Kutetea ujinga, unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke yaani?